Wakati mwingine mkitoka out, jifanye kama huna shida sana. Mkiagiza chakula mmekula, akutu umenyenyuka na kapochi kako unaenda pale. Shilingi ngapi? Ha, hiyo, no. Tulia. Unalipa msosi wa kwake na soda. Ha, jamani, sasa unalipa wewe tena? Ambia, kwani kuna shida gani? Pesa zangu ni zangu na pesa zangu ni zetu wote. Ungeitangulia wewe ungelipa, nimetangulia mimi nimelipa. Kwani kuna shida gani? Wanaume, umewahi kukutana na huyo malaika ambaye tulipotoka kwenda kula akalipa chakula, akalipa vinywaji, akalipa? Umewahi? Wanaume, umewahi kubahatika huyo malaika? Ndio maana mnapoteza wachumba. Sio kila wakati mwingine muonyeshe huna shida, una shida na yeye. Wamama wana akili. Akitaka kukamata kuku anamuonyesha upendo, anamuonyesha kwamba anamjali. Anachukua tu mahindi anamrushia kuku, anasema hey, leo tumeamka. Hey. Anamrushia mengine, hey, kwa kweli leo mama ananipenda. Huko anarusha anaingia ndani, anarusha anaingia ndani. Kwa hiyo kuku anajua leo nimependwa, kumbe ndani kuna kisu, kuna nini, kuna maji yanachemka yanamsubiri. Kwa hiyo ametupa tumahindi, alipoingia ndani mlango ukarudishwa. Urafiki ukaishia hapo. Mahindi hayakueleweka. Wama, na wewe tumia tu mahindi kupata mwanaume huyo ambaye amesema kwamba anakupenda, anataka akuoe. Mwambie serious. Sasa muonyeshe kama vile huna shida. Kumbe unahangaika, unapata vihela, unamtoa uti, mnakula kitimoto, unalipa. Kumbe unamtupia tu mahindi, unamsogeza. Unamtupia tu mahindi, unamtupia tu mahindi, unamsogeza. Akishaingia kwenye ndoa, mchungaji amepiga msumari, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Nga ameshafunga mlango. Unamwambia yale yote niliyokulisha, yale yote niliyokununulia viatu, yale yote niliyokununulia mashati, utalipa. Maana sasa umefunga mlango, unamtegea. Siku moja unamwambia nataka nani nguo, kana twende mjini. Unampeleka akarudishe viatu vyote ulivyomnunulia na kila kitu na nini. Mnafika dukani unamwambia tu hiyo gauni shusha, shusha hiyo hapo inawekwa. Na hivi viatu shusha. Hey, tulia. Na nani hapa? Unamwambia kwani wewe wakati nakulipia kipindi kile na mimi nilikuwa natumia hela, lipa. Lakini tayari ashakuwa mmeo, tayari mchungaji ameshapiga misumari, kila kitu kimeeleweka, lakini ulitumia mahindi kumuingiza ndani. Unamshitua kabla. Oh. Unajua nyewe wanawake bado hamjatujua. Wanaume tunapenda hela sana. Wanawake hawapendi hela. Mchungaji, wanawake wanapenda matumizi, hawapendi hela. Wanapenda matumizi hawa, hawataki hela. Ndio maana ukitoka naye auti, hashughuliki na pochi yako. Yeye ni kusema tu hivi kwamba hela zimetoka ngapi, yeye hana habari, ni kukunja magauni yake. Ni kwa nani? Wao wanapenda matumizi. Ndio maana mkienda hotelini yeye ni kuagiza tu, hajali gharama zitatoka ngapi, ni kuagiza matumizi tu. Utasikia chips kuku. Kuku. Halafu na soda baridi. Halafu na nini? Halafu unajiuliza huyu anaelewa huku mwenzie nimeleta kiasi gani? Yaani yeye pesa sio shida. Yeye shida yake ni matumizi. Wanawake hawapendi hela. Tunaopenda hela ni sisi. Ndio maana ukizishika hela hutaki zitoke. Kama unafikiri nasema namna gani, mama mliolewa punga mikono. Kaombe hela kwa mume wako, alafu angalia sura yake. Yaani mtoke, anzisha mada ya kumchekesha, kufurahisha, mchekecheke na nini, alafu tumbukiza hela, uiangalie sura yake. Sura yake inavyobadilika ghafla. Umwambie tu naomba 10,000 ya mboga. Unasikia, Yaani hela wanaume tunazipenda. Ndio maana ukiona mwanamke Una mchumba ambaye humpendi, unataka akuache, wala usiyote vituko vingi. Muombe hela asubuhi, muombe mchana, muombe jioni, amka naye asubuhi, mwenyewe anaanzisha za hapa mwenyewe, kwa sababu wanaume tunapenda hela. Ndio maana wengi ukimuomba hela mmeo hakupi hapo hapo, anaenda chumbani kufanya nini wakati pochi alikuwa nayo hapo? Akifika kule anaziangalia hela, anakuuliza umesema? Unamwambia nimesema 20,000. Oh. Hey, yani zinamuuma. Utasikia ndio hii iliyokuwepo. Kwani mimi nimeuliza kwamba zingine ziko wapi? Wanaume tunapenda hela. Kwa hiyo mabinti wengi mmepoteza wachumba wazuri, sio kwa sababu ya kitu kingine. Mizinga. Punguza mizinga. Wanaume hawa ni waoga. Ndio mwisho anasema sasa kama sijamuoa hivi, nikimuoa. Kumbe vijana mnaogopa tu. Ukishamuoa ushachukua nchi, kampeni za nini tena? Ukishachukua jimbo, kuna kampeni tena za kutafuta ubunge. Ukishaweka ndani, hawasumbui. Msiwaogope, wanakusumbua mwanzoni. Haleluya.